Lack of employment, youths drawn from the coast region are participating in a technology innovation activity taking place at the Swahili Pot Hub. The annual event brings together youth who showcase different innovations and how they can be used to solve emerging issues in the society. They are also empowered on how to create employment opportunities for themselves and fellow youth. Speaking during the fifth edition, Swahili Pot Chief Mentor Mohamud Noor has urged youths to take part in the solution-based innovation and technology activities as the world has shifted from analog jobs. However, the government has been called upon to set up favorable policies that will see the innovations being incorporated in the government's long-term plans. Since the start of the event, more than 4,000 youth have been mentored.
Azma yetu kubwa sana ni kupatia fursa wa pwani na hususan vijana, ili tuwe tunaangazia pwani kwa mazuri. Mara mingi wakati tunaangazia pwani, tunaangazia tunasema kuna vijana wana mapanga, kuna vijana kama wiki jana wako kule Haile Selassie Avenue, lakini sisi azma yetu ni kuuza pwani kwa uzuri, kupatiana stories ambazo zinapatiana matumaini, kupatiana habari ambazo zinaonyesha kuwa wapwani wana njia za kujikimu wao wenyewe na kuandika watu wengine kazi, na pia kuleta wale watu wote ambaye nawaita experts kwa mambo ya teknolojia, experts kwa mambo ya biashara, sio tu wale ambayo wanatoka Nairobi na Afrika, lakini watu tunaleta watu kutoka ulimwengu mzima ili waingiliane na hawa vijana, kwa sababu kama kuna kitu kubwa sana ambayo sisi tunasukuma kama Swahili Pot Hub ni ile kuunganisha watu ambayo wamebobea na wale vijana wetu.
Be guiding the innovators, the best innovations, to go ahead and patent their ideas. And from there, they'll be able to commercialize.
Now, residents of Ndonyo